Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Kwa sasa gonjwa la ukimwi limekuwa ni moja kati ya magonjwa ambayo ni hatari zaidi duniani kuwahi kutokea, tukiachana na ugonjwa wa Ebola. Lakini ugonjwa wa ukimwi umekuwa ni tishio ulimwenguni kutokana na kutopata dawa ambayo inaweza ikatibu ugonjwa huu na hatimaye kuweza kuepukana na tatizo hili. Lakini nchi nyingi za Magharibi ya Kati pamoja na nchi nyingi za Afrika zinajaribu kutoa ushauri kwamba kila mtu ambaye anashiriki tendo la ndoa ni vizuri ama ni vyema zaidi akashiriki tendo hilo kwa kutumia kinga ama kondom. Itakuwa ni njia ya kipekee ambayo inaweza ikamsaidia yeye kama yeye kuweza kumtibia na kumfanya asiendelee kupata maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi. Kwa hiyo imekuwa ni moja kati ya ushauri na saa ambao unapewa na madaktari wengi, bila kusahau manesi ama washauri wanaotoa ushauri kuhusiana na ugonjwa mkubwa wa ukimwi. Lakini ishu nzima ambayo leo nimekuletea wewe, mtu ambaye ushawahi kukutana na changamoto mbalimbali, kila mtu huwa anazungumza ya kwake kuhusiana na ugonjwa huu wa ukimwi, ikiwepo dalili, ikiwepo sababu ambazo zinaweza zikamfanya mtu amuone mtu mwingine ana ugonjwa wa ukimwi. Lakini kumekuwa kuna usemi mwingi kwamba watu wengi wakizungumzia swala zima la ugonjwa wa ukimwi kwamba kuna dalili ambazo ukimwangalia mtu mwenye uathirika wa ugonjwa wa ukimwi unaweza ukamjua kwa kumwangalia kwa macho. Imekuwa ni dhana potofu ambayo Watanzania wengi tumekuwa nayo, ama watu wengi wa nchi za Afrika tumekuwa nao. Wewe kama wewe, ndugu ambaye unaendelea kufuatilia moja kwa moja katika Zaleo TV, una experience gani katika hili? Je, ni kitu gani ambacho wewe ukikiona kwa mtu mwenye uathirika unaweza ukajua ana tatizo la ugonjwa wa ukimwi? Kwa sababu ugonjwa wa ukimwi umekuwa ni ugonjwa ambao unaenea siku hadi siku kwa kasi zaidi. Lakini tunataka tufanye hivi ili kuweza kuwakinga wenzetu ambao wanauathirika na tusiweze kuwatenga. Na hii elimu nimeitoa leo kwa mtu yoyote yule ambaye anaweza akawa anajua mtu mwenye ukimwi ama mtu mwenye maambukizi ya ukimwi. Unaweza ukamjua vipi? Kwa sababu sasa hivi hisia za wanaume ama hisia za wanawake zimezidi kutawala ulimwengu mpaka kufikia hatua ya kwamba mwanamke hajali kuhusu swala zima la ugonjwa wa maambukizi ya ukimwi ama mwanaume hajali. Lakini je, wewe ambaye una experience hiyo unaweza ukamjuaje mwanamke ama mwanaume mwenye ugonjwa wa ukimwi? Na leo tupo katika uwanja mpana katika Zaleo TV. Dondosha comment yako hapo, tuambie ni kitu gani ambacho ukikiona kwa mtu mwenye uathirika wa virusi vya ukimwi unaweza ukakitambua kwamba mtu huyu ameathirika, kwa sababu watu wengi ama vijana wengi wanashiriki tendo la ndoa pasipo kupima virusi vya ukimwi. Tujaribu kuokoa kizazi hichi, isiwe ni kizazi ambacho kitapata madhara makubwa baadaye. Watoto na vijana wote ambao wataweza kupata nafasi ya kusikiliza video hii, ama kwa ufupi tu waweze kupata komenti nzuri ambazo zinaweza zikawaonesha uhalisia wa viashiria vya ugonjwa wa ukimwi. Itakuwa ni rahisi sana wao kujifunza, hata kama watajifunza darasani, lakini kuna watu watakuwa wamewafundisha ni jinsi gani unaweza ukamtambua mtu mwenye virusi vya ukimwi, ili virusi vya ukimwi tuweze kuvipiga vita na hatimaye visiweze kuenea zaidi na zaidi. Katika Zaleo TV nimekuletea makala fupi hiyo tu, ambayo lengo kubwa ni kushare na nyinyi wote wanafamilia wa Zaleo TV ambao mmeweza kusubscribe channel yetu na kuendelea kupata mafunzo mbalimbali. Mimi na wewe ni kitu kimoja, wewe ni mimi na mimi ni wewe. Na tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuendelea kupata mafunzo na masomo mbalimbali kuhusiana na maisha, michezo, burudani, bila kusahau habari mbalimbali na interviews za mastaa. Na kutakia siku njema, na hii ni Zaleo TV.